Usitake kuniambia ulinioa kwa sababu ya pesa zangu. Usitake moyo wangu uamini kile ninachokiamini. Nahisi huna mapenzi ya dhati na mimi, ila ulinioa tu ili ubadilishe maisha yako. Kwa kweli sikuelewi kabisa.
Maneno yote yanatoka wapi ya mke wangu?
Umebadilika. Upo tofauti na ulivyokuwa kipindi cha kwanza. Kabla hujanioa ulikuwa na mapenzi ya dhati juu yangu. Yaani mpaka nilikuwa nikikaa najisikia raha, najua kuna mtu ananipenda. Lakini sasa hivi upo tofauti kabisa. Mimi naogopa.
Unanikosea sana. Labda nikwambie kitu kimoja tu mke wangu. Nakupenda sana. Nakupenda mno kuliko hata hivyo unavyofikiria. Lakini toka unikabidhi majukumu ya kampuni na kunipa ukurugenzi pale ofisini, majukumu yamekuwa mazito sana kwangu mimi. Sio kwamba yananielemea, hapana. Lakini natakiwa niwe mfanisi mzuri wa kazi yangu. Nakupenda.
Kama ni hivyo sawa. Nakupenda pia mume wangu. Wewe ndio furaha yangu. Naomba nitunzie penzi langu, usiniumize. Naogopa sana kuumia. Kiukweli. Kazi njema mume wangu.
Nashukuru sana. Unafikiri muda wa kuondoka nyumbani umeshafika?
Hapo tu ndo unaponikera Bhailam. Yaani wewe kwangu nikuja dakika 2, dakika 3 unaondoka. Una mwazo mzungu wako kwa nyumbani, si ndio? Ipo utapata lini muda na mimi wewe? Utapata lini muda wa kukaa na mimi mkeo mkubwa? Basi ukae na mimi tu hapa tupige story, tupange maisha yetu, tunaishije? Wewe muda wote niende nyumbani. Ana thamani sana eh? Si ndio? Sasa sikia. Kati ya hivi vitu viwili nahitaji uchague kimoja. Utabaki na nani? Mimi au huyo tajiri wako?
Nakuchagua wewe hapa. Lakini natakiwa kumuua yule mwanamke.
Bhailam, kuua tena?
Kwa sababu tusipomuua atatusumbua. Na wewe ndio mwanamke wa thamani katika maisha yangu. Tumeanzia huko toka vidudu huko. Unaijua mbichi yangu, unaijua mbivu yangu. Nakumbuka tulichokipanga mimi na wewe. Ni kwamba nitakubali kuolewa naye ili tuzipate zile mali zake. Ni hivyo tu. Sasa basi, unafikiri pasipo kumuua utapata hizo mali? Ni kumuua tu. Niachie mimi hilo swala. Vipi? Kuna msiba?
Ndio.
Nani amefariki?
Amefariki mpenzi wangu ambaye alikuwa ananipenda, ananijali, ananithamini pia. Lakini kwa sasa sipo naye tena.
Rachel, wewe ni mtu mzima sasa.
Ndio, mimi ni mtu mzima. Na ndio maana ninaelewa hili zuri na hili ni baya. Kwa nini umebadilika mume wangu? Kwa nini sasa hivi unanidharau? Kwa nini unaniona sina thamani? Umeniambia kwamba upo kwa Milambo. Nimekuja kwa Milambo, umeniambia siku nzima leo hujaenda.
Kwani unaniongopea lakini? Kwani mimi nimekukosea nini? Kosa langu ni nini kwako? Fanya mambo yako basi bila kuniumiza mimi. Na mimi pia nina moyo, naumia. Nionee huruma basi walau kidogo tu mume wangu, kidogo. Naumia. Kosa langu mimi ni kukupenda wewe. Nimegombana na ndugu zangu kwa sababu yako wewe. Kakaangu kila siku anakaa ananisema, kila siku anaona mimi ni mjinga ambaye sina akili kwa sababu yako wewe. Lakini leo bado unaniona mimi ni mpumbavu, sina akili. Kwa nini unanidharau? Kukupenda kwangu mimi imekuwa ni kosa. Mapenzi yako kwako imekuwa ni chanzo cha kuninyanyasa.
Bas, bas, mke wangu, cool down. Calm down. Nakupenda.
Nilikumisi mume wangu. Namna wewe. Mbona umechelewa hivyo?
Majukumu ya kazi.
Bwana mimi sipendi, mzuri nimekumisi.
Umefly eh?
Sana. Nimeamini kweli unanipenda kwa dhati Bhailam. Na kwa hiki ulichokifanya umedhihirisha kweli unanipenda kutoka moyoni. Na mimi nasemaje? Nakupenda na nitakupenda tena. Lakini siku ikianza kutafuta ushahidi utajibu nini?
Swala dogo sana hiyo. Wanasema akili huchezwa na watu ambao wanatumia akili. Wakianza kumtafuta, nami nitamtafuta kama wao wanavyomtafuta. Nitaambia watu wamesafiri.
Wewe usisema umemuua mke wako nini hiki? Sasa sikia. Pokea simu, afu kwenye speaker.
Mume wangu kipenzi Bhailam,
Sawa, umeamua kuniua. Basi ungekuwa na chembe walau kidogo tu ya huruma, ukanizika na sanduku, mradi tu nisidondokewe na mchanga. Yaani walau hata sanduku la mbao tu, yaani ungeegesha egesha tu kidogo, ningekuona una huruma. Lakini umeamua kunitupa kama mbwa. Hivi pale umezika au umetupa mbwa? Naomba nikuulize swali. Mimi ni mbwa? Mimi ni mbwa nakuuliza?
Halo. Aha, bwana shemeji.
Yes, mheshimiwa.
Hii tabia ya kumpiga mkeo na kumuumiza kama hivi umeianza lini? Maana mkeo amekuja nyumbani kwangu akiwa analia na ameumizwa sana, anasema kwamba wewe umempiga. Yaani analalamika mumewe ndio ambaye amempiga. Sasa sijaizoea hii tabia wala sijawahi kuona hii hali. Sasa leo inakuwaje unampiga mkeo? Shida ni nini?
Yaani mimi nimempiga mke wangu.
Ndiyo, umempiga mkeo na ameumia sana hapa alipo. Yaani hapa alipo ana majeraha sana, yupo nyumbani kwangu. Sasa nataka nijue shida ni nini.
Basi mimi nitakuja hapa kesho asubuhi.
Sasa uje haraka iwezekanavyo kabla halijatokea tatizo lingine.
Sawa. Sawa. Sikiliza. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Vipi? Mbona mangano mangano? Shida nini? Sijakuzoea kwamba eti wewe una kigugumizi. Wewe uko sawa kabisa.
Yaani jana ulinipigia simu nije kwako.
Simu? Mimi? Mbona mimi sikumbuki kupigia simu? Saa ngapi nimepiga simu?
Si wewe umenipigia simu nije kwako.
Hiyo itakuwa ndoto. Ili ukamilishe ndoto yako kwanza ulale tena. Alafu uamke. Nyinyi mmenikataa wewe na mkeo. Mna muda gani? Mimi nimeumwa hapa mpaka nimepona. Hakuna hata mtu mmoja alipiga simu wala kuja kuniona. Muda mrefu tu mmenikataa. Eti leo mimi niwe na muda wa kukupigieni simu nyinyi.
Basi kazi njema. Na dada yako hajafika.
Uko sawa lakini wewe?
Kazi njema shemeji.
Unaogopa nini? Uliamua kunitupa kama mbwa. Mwanamke niliyokupenda, nikakuthamini na nikakupa kila kitu ulichokihitaji.
Lakini ukaamua kunitupa. Umenitupa kama mbwa. Yaani mimi nimekuwa mbwa? Bhailam, mimi ni mbwa wa kunizika vile? Hivi kule ni kuzika au ni kutupa? Umenizika kama mbwa. Ukitaka nikuache uendelee kuishi na maisha yako vizuri bila usumbufu wowote, sharti langu ni hilo moja. Naomba ukanifukue pale uliponitupa na ukanizike kama binadamu wengine. Na endapo usipofanya hivyo, nitakusumbua kwenye maisha yako yote. Hutakuwa na furaha kwenye maisha yako hata siku moja.
Shemeji. Baby. Baby.
Karibu. Vipi? Tukusaidie nini? Tukupikie chakula cha mchana, cha usiku ama cha asubuhi kabisa?
Ni mimi, usijipe shida sana kufikiria. Na hicho ambacho nachokiona ni sawa kabisa. Kwanza pole sana. Lakini pia nikupongeze. Hongera sana. Shemeji yangu wewe shujaa sana sana sana. Kuna kitu labda nikujuze. Rachel ni dadangu. Mama mmoja. Ila tumetofautiana baba. Babake Rachel alimuoa mamangu mimi nikiwa mdogo sana. Babake Rachel alikuwa maskini sana. Lakini alimuoa mamangu, wakachuma wote pesa na mali zote ambazo unazozitumia wewe. Alichokifanya babake Rachel, mali zote alimwandikia Rachel bila mimi kupata chochote kile. Sikuumia sana kwa sababu hakuwa baba yangu mzazi. Ila nikakaa nikafikiria, nikawaza, kwa nini afanye vile wakati mali alichuma yeye na mama yangu? Kivyo vyote zile mali zinanihusu. Shemeji, ulikuwa ukijiachia sana. Niligundua udhaifu wako, nikaamua kutengeneza mchezo mimi na mpenzi wangu wa zamani. Usichokijua, Naomi ni mpenzi wangu muda sana. Ila nimefurahi sana, umenirahisishia kazi. Nimefurahi sana kile ambacho nilichokuwa nikikifikiria na kukitaka leo nimefanikiwa kukipata. Sasa hivi nipo katika harakati ya kubadilisha hati za nyumba na mali nyingine. Hilo sakata lako wewe na mkeo mtalijua wenyewe. Najua kitu gani ambacho kinakukuta. Pole sana.
Sijui kwa nini binadamu hatuna fadhila. Yaani mtu unaweza ukajitahidi ukatenda wema, lakini ukaja ukalipwa mabaya. Hebu angalia unavyopata shida. Angalia unavyohangaika. Umekuwa sio mtu wa kutulia kabisa. Na kati ulikuwa umekaa sehemu umetulia. Kila unachokihitaji nilikuwa ninakupa. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu nikutimizie chochote unachokihitaji mume wangu. Hatimaye ukaja ukanilipa mabaya. Sawa. Kwa sababu ilikuwa ni maamuzi yako. Lakini jifunze kwamba tamaa sio nzuri. Tamaa ni kitu kimoja cha ajabu sana. Unamwona kakangu? Unadhani babangu alishindwa kumpa baadhi ya mali? Kwa nini alinirithisha mimi? Kwa sababu aliona sina tamaa. Kakaangu pamoja na mamake ambaye ni mamangu mimi walimuua babangu. Bhailam, utahangaika sana maisha yako yote. Yaani nitaongea mambo yote, sidhani kwamba ndio msamaha wangu labda umepita. Mimi hayo hayanihusu. Ila swala langu tu ni moja. Naomba ukanitoe pale uliponifukia na ukanizike upya. Endapo utofanya kile nilichokwambia, nitakusumbua maisha yako yote. Hutokuwa na furaha kwenye maisha yako hata siku moja. Nitakusumbua mpaka pale utakapoingia kaburini.
Baby, nishaanza kupata wasiwasi. Moyo wangu hata uko sawa kabisa.
Wasiwasi wa nini?
Si Bhailam alivyokuja hapa nyumbani, unadhani niko sawa hiyo?
Mimi nimejua unaongea kitu chingine. Kumbe unamzungumzia yule mdhaifu wa akili, mwili, mpaka hisia pia. Sasa mtu kama huyo kweli wewe unamhofia nini sasa?
Masiara nini?
Sikia. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza akakuletea ujinga. Sijui umenielewa. Kuwa huru, kuwa na amani. Sawa?
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Bye. Kazi njema.
Naomi, kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu na kuniharibia maisha? Kwa nini? Hauna cha kujibu, si ndio? Hauna cha kujibu, si ndio? Nakuuliza! Kwa nini umenifanya mimi Bhailam kwa mikono yangu hii miwili nikamuua mke wangu kwa sababu ya ushenzi na ujinga wako? Unakuja kwenye maisha yangu, unakuja kuniharibia maisha. Wewe mwanamke mmoja, mshenzi mmoja tu wewe. Wewe. Sasa sikiliza. Utalipa. Ili utalipa.
Sababu mimi ni mdhaifu sana. Mimi ni mjinga sana. Hii zamana utaipokea.
Nimekuja kufukua mke wangu. Mke wangu, nimesamehe mke wangu.
Ina maana uliniua?
Lecho. Lecho, naomba nisamehe Lecho. Nahangaika mimi, nateseka mimi, nahangaika kwa Mungu. Naomba nisamehe, naomba nisamehe mke wangu.
Kwa nini uliamua kunifanyia hivyo?
Yule mwanamke alinishawishi. Yule mwanamke alinishawishi.
Bhailam, umenikosea sana. Umeniumiza sana.
Lakini nisamehe mimi, najuta.
Mimi? Sawa. Labda nikwambie kitu kimoja. Kauli yangu bado ni ile ile. Nitakuandama kwenye maisha yako yote. Hutokuwa na furaha hata siku moja kwenye maisha yako. Nitakuandama popote pale utakapokwenda. Ndipo nafsi yangu itakuwa na amani. Bila hivyo sitolala nikatulia.
Lecho, Lecho nisamehe, Lecho nisamehe. Lecho.
Si uliamua kuniua na ukanizika kama mbwa. Mimi ni mbwa Bhailam? Mimi ni mbwa. Mimi mbwa. Nahitaji na wewe nikuue, nikuzike kama mbwa. Kama na wewe ulivyonizika mimi kama mbwa, na mimi nakuzika hivyo hivyo hapa uliponiweka wewe.
Lecho, nateseka mimi.
Bhailam.
Mchungaji. Mchungaji. Naomba msaada wako mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina baba mchungaji.
Amina, mchungaji. Baba mchungaji. Baba mchungaji. Nimemuua mke wangu mimi kwa mikono yangu mimi ni mchungaji, mimi na dhambi mimi. Kwa tamaa zangu mimi za kipesa, kwa sababu mke wangu alikuwa na mali, familia yake alizalisishwa mali nyingi sana. Mimi nikashawishiwa na mwanamke, nikaenda kumuua mke wangu kipenzi mimi. Hatimaye sasa nafsi ya mke wangu inaniandama mimi. Nafsi ya mke wangu inanitafuna mimi. Baba mchungaji, na dhambi mimi. Baba, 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 nisamehe.
Basi mpendwa, usilie sana. Kulia sio tatizo, kwa sababu umekiri kwa kinywa chako. Basi Mungu yeye ni Mungu mwenye kusamehe. Nitukuombee, tukuombee.
Nimekusamehe, lakini jifunze kutokana na makosa.
Na mchungaji, yapaswa tumuombee huyu kijana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama kijana huyu tabika na mambo mengi. Kila pando lililopandwa kwenye mwili wake na kuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia unyayo mpaka utosi, naachilia fire by the Holy Ghost, I command in the name of Jesus. Kama dhambi zake zimekuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Neno la Mungu linasema, nami naachia kwa mamlaka nilopewa, na ng'oa kila pando. Yes, achia roho za kukataliwa, roho za kusumbuliwa, naachia fire.